Waziri Mkuu Mizengo Pinda amesema Watanzania wanaoishi nje ya nchi hawataweza kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu kwa kuwa serikali bado haijakamilisha mambo muhimu ya kisheria katika kufanikisha hatua hiyo. Waziri Mkuu Pinda ametoa kauli hiyo jijini London, Uingereza, wakati akizungumza na baadhi ya Watanzania wanaoishi Uingereza, ambapo amesema bado mambo makuu ambayo yanahitaji kuzingatiwa kabla ya kuwawezesha Watanzania hao kupiga kura wakiwa nje ya nchi, ambayo ni pamoja na marekebisho ya sheria ya uchaguzi namba 1 ya mwaka 1985 pamoja na uandikishwaji wa Watanzania wanadiaspora kwenye daftari la kudumu la wapiga kura.
Kura ile lazima uandikishwe kwenye daftari ile la mpiga kura. Sababu kujiandikisha mle sio rahisi. Kwa lazima uwepo utaratibu wa kuwafikia na kuandikisha. Unalifanyaje lile kwa utaratibu tulio nao? Itabidi tutembeze ma BVR sasa kila ubalozi huku tuje tuandikishe huku na nini. So kako bit complicated, lakini tume wanakubali kwamba 2020 wanadhani tunaweza kuwa tumeweka mifumo yote in place.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu Pinda amewapatia Watanzania hao wanaoishi nchini Uingereza nakala zisizopungua 40 za katiba inayopendekezwa na kutumia fursa hiyo kuwasisitizia waisome kwa makini na kuielewa katiba pendekezwa. Pia Waziri Mkuu Pinda amewataka Watanzania hao kuendelea kuliombea taifa amani na utulivu ili kufanikisha utekelezaji wa mipango ya maendeleo.
La Watanzania liendelee kudumu katika hali ya amani na utulivu. Mimi ndio concern yangu kubwa zaidi. Lakini kubwa zaidi kwa sababu tuko katika utaratibu wa kupata viongozi watakaoongoza nchi hii. Tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu abariki tupate kiongozi mzuri.